Wananchi wanasherehekea vizuri katika viwanja vya sherehe, viwanja mbalimbali ambavyo viko katika mji wetu hapa katika mkoa wa Mjini Magharibi, tuna maeneo mengi. Lakini katika kuendelea na kusimamia hilo, bado tunaendelea kusimamia uhalifu, kuhakikisha kwamba wahalifu wanakamatwa na wanachukuliwa hatua za kisheria. Sasa nataka nitoe taarifa ambayo ni muhimu sana wananchi waifahamu kwamba tuna tatizo uhalifu ule wa kuvizia watu wamelala, vijana wanaruka ukuta, wanaenda kwenye magari yao, wanaiba vifaa vya magari na pia kuvunja manyumba maeneo mbalimbali, hasa maeneo yetu ya wilaya ya Magharibi B kule tuna tatizo kubwa kidogo na Magharibi A. Kwa hiyo tumeendelea kufanya operation na tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2022 kuanzia saa 5 asubuhi, kwa maana ya jana, kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 11 tulifanya operation maeneo mbalimbali ya mji katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, na katika operation hiyo tulifanikiwa kukamata wahalifu sugu 6 wanaojishughulisha na wizi wa vifaa vya magari kwa kuruka kwenye mafensi, lakini pia wanajihusisha na uvunjaji wa majumba na kuiba. Wahalifu hao tuliowakamata wako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wanashiriki kuiba na kuvunja na kubeba vifaa, watatu ambao ni Ibrahimu Mohamed Sharifu miaka 19 mkazi wa Magogoni, lakini kuna mwingine anaitwa Juma Isa Victor miaka 22 naye ni mkazi wa Magogoni, na mwingine anaitwa Ali Suleiman Musa miaka 20 naye ni mkazi wa Magogoni. Kwa hiyo eneo la Magogoni ni eneo ambalo tunalifuatilia kwa karibu, lina wahalifu wengi. Lakini baada ya kuwakamata hawa tuliwahoji kikamilifu, wakaweza kutuambia wanapoiba hivyo vitu wanapeleka wapi. Kwa hiyo tukafanikiwa kuwakamata wale wanaopokea mali za wizi, nao tuliwakamata watatu ambao ni Juma Mohamed Sinani, yeye ana miaka 39, ni mkazi wa Amani Fresh. Lakini mwingine ni Ibrahim Haji Nange miaka 26, naye ni mkazi wa Magomeni. Watatu ni Halim Suleiman Ali miaka 22, yeye ni mkazi wa Nyarugusu, yaani unaitwa Nyarugusu kule. Sasa hawa baada ya kuwakamata hawa watatu, sasa tulipowahoji wakatuonyesha mali ambazo wameuziwa. Kwa hiyo tukafanikiwa kukamata betri za magari 6, lakini pia tukapata na vipande vya mbao vyenye saizi urefu tofauti tofauti, vipande 15. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Tunataka wananchi wajue kwamba wanapofanyiwa uhalifu, jeshi la polisi linajitahidi kuhakikisha kwamba mali zao zinapatikana, na hizi mali zishatambuliwa na wenye nazo. Kwa hiyo tunaandaa mashtaka kwa ajili ya kuwafikisha hao mahakamani kwa kosa hilo, makosa ya wizi, kwa maana wamevunja na kuiba, lakini na kosa la kuiba vifaa vya magari. Lakini pamoja na mafanikio haya, kama nilivyosema, tunaendelea na sherehe hizi za zaidi ya jana kwenye majira ya saa 8:30 usiku maeneo ya Fuoni Zantel kule tulipata ajali, kulitokea ajali saa 8 usiku, vijana watatu wakiwa na gari aina ya AST lenye namba za usajili Z 102 JR likiwa linaendeshwa na Mohamed Machano Saidi akiwa amewabeba wenzake wawili ambao ni Ali Kilingo Suleiman na Daul Abdalla Kasim, usiku wakiwa wanatoka kwenye starehe za sikukuu. Gari hilo, dereva huyo aliendesha gari kwa spidi, mwendo mkali. Kwa hiyo alipofika ile maeneo ya Fuoni likamshinda, likagonga gari lingine Toyota IC ya namba za usajili Z 442 JT ambayo ilikuwa imesimama tu pembeni mwa barabara. Sababu za kuligonga hili ni kwamba alikuwa na mwendo mkali, aliendesha bila kujali, kwa hiyo akashindwa kulimiliki gari. Kwa bahati mbaya hao wote walipata majeraha makubwa, wakapelekwa hospitali. Huyu mmoja ambaye ni Dau Abdalla Kasim, yeye kwa bahati mbaya alifariki wakati anapatiwa matibabu hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tumepoteza mtu mmoja kwa sababu ya haya ambayo tunayasema kila siku kwamba uangalifu na umakini wakati wa kuendesha magari ni muhimu. Kwa hiyo nataka kwa eneo hili la usalama barabarani nitoe wito kwa wanaotumia vyombo vya usafiri kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni, taratibu na sheria. Na kwa kweli kuendesha magari usiku wa giza ni hatari. Kwa hiyo nashauri kama hamna sababu ya msingi ya maana sana usiku kujihadhari na kuendesha magari. Lakini ikitokea umeendesha, hakikisha unaendesha mwendo wa kawaida na unazingatia kanuni na taratibu.
Kwa ambao ni wezi, majambazi wanaofanya uhalifu, nataka kuwaambia kwamba kama ambavyo mwenzangu aliyeondoka alikuwa anafanya, mimi nitaongeza nguvu kidogo. Kwa kweli wahalifu kwangu ni kitu ambacho ninakichukia sana. Nini kwangu mimi wasio, nachukua hatua kali kidogo kwa wahalifu. Kwa hilo naomba lifike kwao. Na lingine niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi kama ambavyo wameonyesha utulivu katika sherehe hizi, tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja, tuhakikishe kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama.